Mungu akuondolee wasongaji katika maisha yako, akupe watu watakaoleta mguso. Unajua maisha mara nyingine yanakuwa mazito kwa sababu umezingirwa na wanaokusonga. Wamekuzingira kushoto na kulia. Imani ndani yako ikianza kubadilika na kukua, wasongaji watakaa pembeni, wagusaji wa maisha yako watakaa karibu na wewe. Kaa na mtu anayegusa maisha yako. Unakaa na mtu anakusonga kila wakati, anakupiga vibomu kila wakati, anakusifia sifia uongo ili apige mzinga wa hela. Huyo ndio rafiki yako. Anakuletea habari mbaya, we ndio unayekaa naye. Majira ya kukaa na wanaotusonga yamefika mwisho. Tunahitaji watakaogusa imani yetu, watakaotuelekeza namna ya kuinua imani yetu, namna ya kuijenga imani yetu, namna ya kuisogeza imani yetu. We unamwona mtu hapendi kwenda kanisani na we unataka kwenda kanisani, alafu unajenga naye urafiki, imani itakuwaje?